Hey, ukweli will kill me. The truth will kill me. Ukweli itaniua kwa hii dunia kweli. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Like the video, share the video, subscribe the channel. Pale popote huko. Najua utakasirika na ukweli utasikia hapa, lakini wacha niseme ukasirike. Wale watafurahia furahia. No share, no like. Hiyo ndio muhimu. Hapo umeandikwa nini? The new look of the Kisumu City, Kenya. Hii ni Kisumu City, imeandikwa Kisumu. We, karibu dala from you. Hii post inakuanga hapo. Iko kitu imenipea niongee juu ya Kisumu, au iko kitu imenipea niongee juu ya picha, au iko kitu imenipea niongee sana sana juu ya Kisumu. Kwa sababu gani? Tuko na tribe moja hapa wanachukia Wajaluo, wanaita Kikuyu. Hakuna haja kuficha. Sasa hii unaficha nini? Na utakufa leo wala kesho. Alhamdulillah. Sema ukweli, wale watasikia wasikie, wale watakasirika wakasirike. Kitu iko. Kikuyu wanatupigia kelele sana. Wanatukananga Wajaluo hapa kila siku. Hawa ni kei, wala hawa wana pesa, wala si hardworking, wala juu kufanya biashara, ABCD ABCD. Biashara nyingi wanafanya hapa Nairobi, au biashara nyingi wanafanya hapa. Makastoma wengi wa Kikuyu ni Wajaka. Ukitoa Wajaka kuna mtu atanunua biashara zao. Tuongee tu fact. Hapa kwanza wacha tuongee Nairobi, kwa sababu Nairobi the media middle of the business, center of the business. Wacha tuongee Nairobi hapa. Nairobi hapa watu wengi sana ni Kikuyu, Wajaka, ni Waluhya na Wakamba na Kisii na others. Others. Sawa, hao ndio wengi au tano, kabila watano. Sawa, hao ndio wanunuaji wa Kikuyu na hao ndio wabayaji wa Kikuyu. Sawa. Kwa hizi nyumba zote wanaishi hapa. Ukiangalia namba ya Waluhya na Kiwajaluo na Wakamba, wengi yao hapa ni Wajaka ndio wako wengi kuliko hao watu. After Kikuyu ni Wajaka ndio wako wengi sana. Hao ndio wanaishi kwa nyumba ya Kikuyu, hao ndio wananunua vitu ya Kikuyu. Wacha Wasomali, Wasomali wanafanya biashara yao wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mtu anatoka Eastleigh aende town kununua vitu, kwa sababu hizo vitu zinapatikana Eastleigh. Hao wanafanya biashara wenyewe kwa wenyewe, hata wakifungua mahali ingine watanunulia wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mahali wataenda. Pesa inakuwa tu within them, within their language. Kuja uone hapa Eastleigh ndio ujue. The money rotate to for their own purpose. Sawa. So hao wanasema sisi ti hardworking wala sisi tufanye kazi nini. So imeleta Kisumu City. Niambieni Mount Kenya town yenyu ni gani? Kiambu iko na town inaitwa Kiambu Town. Murang'a Town. Nionyesheni town yenu ambao umefanya maendeleo, unaonekana hii town inang'ara kwa sababu ya biashara zenyu. Nionyesheni ndio kuja upige madomo hapa. Kisumu haijajengwa na pesa ya serikali. Kisumu imejengwa na pesa ya wananchi wa Kisumu. Nyinyi nionyesheni zenyu tuone, ndio kuje pigie watu social media, kwa TikTok, kwa YouTube, kwa WhatsApp, kwa FB. Nyinyi unafanya biashara, nyinyi uko na pesa, nyinyi ni hardworking, nyinyi unajua kutafuta pesa, watu wako na chuki, nyinyi utafuta hiyo pesa zenyu unafanya nini? Umejenga town yenyu. Kama unasema Nakuru, Nakuru iko Rift Valley, inafaa ikuwe town ya kina nani? Wakale. Haya, utawasukuma Wakale waende Eldoret. Je, na bado Nakuru si bado iko Rift Valley? Wewe nionyesheni Mount Kenya au Central Province, which your capital city, ni city gani kubwa? Nionyesheni town ambao nyinyi mmejenga, ambao unaweza compare na Kisumu, ambao unaweza compare na Siaya, ambao unaweza compare na Homa Bay town, alafu Migori town. Nionyesheni nyinyi umekuwa na president wa kwanza, ya tatu, ya nne. We have three president ambao wanaringia watu, unasema wengine hawajapata president. Nyinyi umepata hizi president, nionyesheni ni nini mmefanya, tuone town zenyu, tuone bile town ambao unaweza shinda Kisumu. After Mombasa ni Nairobi, ambao ni Kisumu, na kwa usafi Kisumu wanachapa wote, na kwa maendeleo Kisumu namba 3. Hakuna maendeleo serikali inapeleka huko, hakuna tourism mzungu wa Kenya, serikali ya Kenya inapeleka huko. So hebu niambie sasa, kama Muhoroni Sugar ingekuwa nafanya kazi, ingekuwa tuko wapi?
Hebu niambie kama Sony Sugar ingekuwa nafanya kazi sasa tungekuwa wapi? Chemelil ingekuwa nafanya sugar sasa tungekuwa wapi? Miwani ingekuwa nafanya kazi sasa tungekuwa wapi? Name them. Nyinyi nionyesheni town yenu wa Kikuyu ndio upige mdomo kwa social media.